Tunatamani sana tuweze kuchangamkia hii fursa inayohusiana na masuala ya hewa ukaa. Na kati ya halmashauri ambayo imejidhatiti katika fursa hiyo Tanzania nzima ni halmashauri ya Tanganyika. Sasa halmashauri ya Tanganyika ina pori kubwa na inapata faida kubwa sana inayotokana na uuzaji wa hewa ukaa. Na leo nadhani tutapewa mafunzo. Hewa ukaa sio kitu ambacho unaweza ukaenda dukani ukanunua ukapelekea watoto wako nyumbani. Kwa hiyo leo pia tutafahamu nini maana yake na faida zake na kwa nini tunauza, kwa nini tunategemea kuuza hewa ukaa, faida zake na namna au mfumo mzima wa kupata fursa hiyo kutoka kwa makampuni mbalimbali ambayo tutaingia nayo mikataba endapo tukifuata zile taratibu. Na moja ya taratibu ambazo zinatakiwa kufuatwa ni utayari wa jamii katika kutunza misitu hiyo. Pamoja na utayari wa jamii, utayari wa viongozi wa pande zote, viongozi wa siasa na viongozi wa serikali, lakini utayari pia wa wazee maarufu, utayari wa wadau wote kwa pamoja, tukishirikiana tukapata uelewa na tukawa na mawazo chanya katika kutunza misitu yetu na kupata faida, basi kwa pamoja tutaweza kufikisha gurudumu la maendeleo kwa jamii zetu.
Biashara nzima ya ukaa ni kwamba ni kitu ambacho tunakipendekeza sasa kwamba tuwe nacho kwa kushirikiana na jamii husika wa maeneo husika, ili tuwezeshe sasa kwa tunafanya vitu ambavyo ni endelevu, ukiachana na faida nyingine ambazo zinaambatana nazo, lakini msingi mzima zile shughuli ambazo zimeshafanyika, iwe ADAP ipo, iwe ADAP haipo, basi watu waendelee kufanyaje kupata faida ya mambo ambayo ameshaanzisha yani. Kwa hiyo tulikuwa tunasema kwamba kwa misitu ambayo tayari tumeshawekea juhudi fulani, ambapo ADAP imekuwepo hapa kwa zaidi ya tuseme miaka 20 sasa, umri wa mtu kuanza kuwa chuo kikuu tuseme sasa. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kwamba kwa hii misitu miwili ambayo ni ya Mlele, msitu wa hifadhi wa Mlele na ya Rungwe River, ambayo kimsingi misitu yote miwili iko chini ya Wakala wa Misitu Tanzania NTFS, lakini kwa kushirikiana na wananchi basi tuweze kuona kwamba chini ya ulezi labda wa halmashauri ya wilaya ya Mlele, basi namna gani inaweza tukaja na wazo ambalo linalohusiana na masuala ya biashara ya nini ya ukaa, basi watu waweze kufanyaje kufaidika. Ni mradi ambao tunapendekezwa ambao utadumu kwa miaka 30. Naona utadumu kwa miaka 30 na ni mradi ambao unapendekeza kuzuia uvunaji wa mbao na magogo. Sio lazima uwe msitu mzima, kwa sababu wenye msitu na wenyewe anaweza kawa na mipango mingine, lakini tunapendekeza katika huo msitu basi ili swala liweze kufanyika. Na katika hili swala zima jinsi ilivyo ni kwamba miaka 4 ya mwanzoni kama tunafanikisha huo mradi ni kwamba itakuwa kama kipindi cha majaribio, yaani tunasema probation stage, no, probation period, na ni kwamba ni kipindi hicho ambapo unakuta kwamba mapato unakuta kwamba hayatakuwa yanaonekana, lakini kwa upande wa ADAP kwa sababu wanajua hilo swala ni kwamba wenyewe tutaweza kutoa fedha zake binafsi katika kipindi hicho cha nini cha mpito. Ni mradi pendekezwa kupitia hewa ukaa na ni katika hifadhi ya msitu ya Mlele yenye ukubwa wa kilomita za mraba 2350, lakini na mto Rungwa wenye ukubwa wa zipatazo kilomita za mraba 2480. Makadirio ambayo yamefanyika kupitia wataalamu ni kwamba tunategemea kuona kuwa na kiasi cha fedha, kiasi cha hifadhi ya tani milioni 37 za hewa ya carbon dioxide.
Mpango na kanuni zote zinazohusu biashara ya hewa ya carbon ziko clear, kwa maana chini ya ofisi ya Mheshimiwa Makamu wa Rais mazingira, kwa maana ipo ishatoa kanuni ambazo zinasimamia hewa ya carbon. Kwa hiyo kazi kubwa tuliokuwa nayo ni kuchangamkia fursa hii, na kama tuna fursa basi tuikimbilie kwa haraka, na kwa sababu tunazungukwa na misitu ya kutosha, changamoto itakuwa inabakia kwenye asilimia, si ndivyo? Nani apate nini, nani apate nini, lakini zote zinakwenda serikalini.
Kwa tunapokwenda kujadiliana mambo haya, tutambue kwamba sisi sote ni watumishi wa umma. Kama inakwenda asilimia TFS, TAWA, halmashauri, kwenye kijiji, tutambue zote zinalenga kwenda kutoa huduma kwa mwananchi. Ikienda hazina ndio inarudi kujenga barabara, si ndivyo? Ikienda halmashauri itakwenda kujenga zahanati. Ikienda kwenye serikali ya kijiji basi itakwenda kuboresha miundombinu ambayo hawana. Kwa hiyo tutambue kwamba yote haya ni imani yangu kwamba tutakwenda kuisimamia vizuri, kuwa na uelewa wa pamoja. Lakini hata mkiona inafaa basi wachukue timu hii yote kama ilivyo hivi hivi, wapeleke Tanganyika just a single day, wala hawahitaji hela nyingi sana. Wapeleke Tanganyika kule waone, wako watu wanasikia hewa ya carbon, kwamba inawezekana jambo ukandani haliwezekani leo, lakini kesho likawa ni la maslahi mapana sana katika mustakabali wa maisha yetu. Kwa hiyo yangu mimi niko Adam, ikiwapendeza chukua timu hii, wala usiwaache. Ukiwaacha yani wachukue wote mpaka mtendaji wa kata, nenda naye kule. Mkienda kule watajifunza, wataona kijiji namna ambavyo wamepata mabilioni ya fedha. Uzuri kwamba msitu ule unapakana pia na TAWA. Lakini halmashauri na yenyewe mna pori lenu kule ambao mnawinda kila mwaka, si ndivyo? Mnaangalia au nyewe hamna ile pori lenu kule. Sasa sio mkajishaulisha hapa. Mnaangalia tu pesa tunazozipata katika uwindaji na pesa ambazo tunazipata katika hewa ya carbon, kipi ambacho kitakuwa salama kwetu. Kwa hiyo wenyewe mjiamulie wenyewe, kupanga ni kuchagua.